Fashion.
Hivi naomba niongee kitu kimoja jamani, eh? Unakwenda kwenye shughuli ya mwenzio, eh? Mwenzio anakutunza mtunzo wa kwenda 200,000, 300,000, unaipokea vizuri ehe.
Mpaka milioni 10.
Leo mwenzio anapata shughuli yake na mijipu, sijui bichwa linauma, mara babu mzazi kafa. Yaani ukiwa kwenye malipo unapata misiba, unapata maumivu, unapata maradhi. Jamani inahusu eh?
Haihusu, haimo.
Kwa hiyo ukitunzwa rudisha mtunzo wa watu kwanza, na wewe unaotunzwa usitunze kama chizi. Angalia kumpa hela zako.
Si ndo watu ndo mjini huo.
Mimi ndo natunza chizi, kila mtu hata asipokuuliza nampa hela yako. Mimi juzi nimekaa kaja mtu kijiwenongwa, nataka nikutunze, kaambia mama, hela yako kaipeleke nyumbani kwako, sitaki kulogwa mie. Kwa sababu sio huku kwetu kilela mtu lazima ulogwe.
Kweli.
Kweli watu kibao vichana alopoka ovyo. Nitalipa, nitalipa.
Kala hela watu.
Ushakula langu 500,000, mimi 600,000 nimekopa hela ya mkopo mimi kila siku sina raha nakimbia nyumba yangu, wewe unaambia nimefika shughuli yangu unataka kulipa, unachokaja kitu gani? Kwa hiyo mnapokopeshwa mlipe hela za watu, watu wanalalamika.
Sasa ni kwa ngoja zaidi nikwambie, umenitunza umenikopesha?
Wanaingilia kwangu eh. Umesema?
Umenitunza umenikopesha?
Yaani kwa ehe, nimekutunza ndio.
Si umenitunza? Sasa kukopesha
Na wewe ndio tabia yako, sababu ushatunzaga na huku hujawahi kulipaga. Kwa maana unatetea. Sio vizuri jamani. Huyu bibi nashapewa vindasa vitenge mpaka leo ji. Mtu anapokupa amekupa hisani.
sasa Zai, mimi ningemlipa kama hana shughuli, mimi ningempelekea.
Shughuli hana binadamu akote shughuli mwaka mzima kaisha.
Sasa hajaniambia.
Lazima awe na shughuli, lakini kuna watu dada mkubwa babaifu.
Hajaniambia. Sasa wewe umenipa au deni? Wewe umenipa kama umenipa.
Lazima liwe deni kwa sababu nimekupa hela, nimeokota jamani, au nimeamba chukua hela, nimekupa maana unitunze.
Sasa umenitunza mwenyewe, sijakuomba.
Kuja niomba sawa, na huwezi kumtunza mtu bila kukaa chini na kuona maelewano. Mbona mimi nimekataa hela mtu? Kanifala vizuri, kaninongoneza kijiwenongwa na kanikopa, kaambia sihitaji hela yako. Lakini wewe unakubali cheko mpaka kwenye kisigino, leo unapokea hela mtu unaambia eti mie huu mchezo bahati nasibu. Bahati nasibu kwenye hela mwenzio. Mtakuja kulogwa mfe kifo kibaya. Kuna mganga abuza kiboko kwa ajili ya kazi kama hizo za kulipiza visasi. Yeye anakuambia umetunza shilingi ngapi?
We.
Umetunza 200,000. Basi mimi nitafutie 300,000 tu. Wewe si mtunzaji mama, mpaka unatupa hela. Nipe 300,000 nikufanyie kazi yako. Mama atajuta.
Usiniambie.
Tena nakuuliza nimfanyie nini? Unamwambia mimi nataka kila anapopita atamke yule mtuzo wangu. Fulani kanipa hela, fulani kanipa hela. Wewe mwenye familia yako anakuchangia unaleta hela yangu.
Wanarudisha.
Na kukombolewa unaenda kumlipa mwenye mganga mimi. Kwa hiyo mtu yote anayojiona yeye kadhulumiwa haki yake, tukutane kijiwenongwa na kupelekea mtu anapigwa fimbo kali huyo, cha moto anakiona.
Chani? Mganga buza umesema.
Buza huyo, buza, buza kiboko we baba, nakwambia huwezi kumdhulumu zako. Mwenza, unajua mimi nasema vigea, tujifunze na wanawake nao. Sio kila mtu akumtunza.
Ndio hivyo watu waache hayo mambo.
Mtu kazi ya maana hana mjini, unaenda kumtunza yeye anaipata wapi? Mtu ukimwangalia maisha yake babaifu, dirisha limemkawaza sasa hospitali, mtu anataka kuduma, unamtunza hela ya nini? Eh? Au ndo mna hela zinawawasha jamani wanawake wenzangu?
Watu wanatunza wewe.
Eh? Unamtunza mwenzio ndani hata cha maana huna. Kutwa panya kukudhalilisha kupita juu ya waya za umeme kwa sababu gani?
Yeah.
Tununueni vitu ndani. Mtunze mtu najua huyu ana kazi yake mjini, anapata hela anarudisha mtunzo wangu. Sio unatunza tunza kama chizi. Ndio maana anatukuta. Watu kibao wanalia zai zai nisaidie, nakusaidia nini nimetoka kashachukua hela yako. Je, kumtia mtu kopa nipeke polisi mimi nataka nikaacha familia yangu. Kuna vitu vya kuingilia jamani. Angalieni, sio kila kitu unaingilia kutunza watu ovyo. Wengine wababaifu, wengine washaka na dhuluma maisha yao ndio yako hivyo. Dhuluma iko mbele. Yaani anakuja tangu mwenyewe akwambia nitunze nitakulipa, akulipi. Wewe hata anaposema damu kubwa hapa kwamba mwingine anakupa bila kukwambia.
Amengine nakwambie
Lakini mwingine anakufuata, nitunze shoga yangu. Mimi naangalia vizuri, mimi nataka hela zangu kwenye shughuli, naangalia ile shughuli. Kiangalia ugali mibwabwa yenyewe ukiangalia hata chamana na mikunde ya shida yangu apotee.
Nani unaondoka nayo?
Mimi na mara nyingi natoka hela zangu epochi.
Kweli.
Natoka kabisa na waitu nikatunze. Mimi kwanza naangalia kwanza mwenye shughuli kapikaje, picha linaanza. Kavaaje? Kiwiki kimenyanza kapiga konzi na jini nikupe hela yangu. Nani kasema maneno hayo?
Utoe.
Sitoi mie.
Hivi kwanza sasa unatunzaga sasa hivi unaona unatunza.
Na watu wangu nawapa na nawapa kwa sababu nawajua. Simpi mie, mimi sio chizi kutunza.
Watakurudishia. Kweli.
Kila mtu hebo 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 hebo, wewe langu ya uchungu wewe mwenyewe unajua.
Kwa unawapa watu wako familia watu.
Hapa naongea paka kwa na nikaukaga mwenyewe unanielewa vizuri kazi yangu ngumu.
Najua.
Sasa leo inakuwaje nakupa hela yangu ukanidhulumu?
Mambo hayo hutaki.
Unakuwaje? Kwanza mimi mzogo yeye kumwita mjumbe kukupiga kibao mbele ya mjumbe kofi la uchungu. Wewe mjumbe mmoja akatoa mimi na wawili sio ni shida. Maana kuna kibao unampiga mtu mpaka mjumbe ajua akapigwa anafanya hivi, anakaa anaputa.